Karibu Latona Hotel.
Nimewia kufanya mashindano ya mchezo huu wa mpira katika kata yangu, ikiwa ni pamoja kuwahamasisha vijana kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama katika kata yetu. Kupitia michezo itasababisha kata yetu usalama uzidi kuimarika. Kwa hivyo tuliamua kutokana na kata yetu kuwa na timu chache, kuwa na timu mbili za mpira, basi tuliwia kuandaa mchezo mmoja ukawa kama fainali kwa vijana. Kabla ya kufanya mchezo huo, tulitoa elimu ya kuelimisha masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya ukatili wa kijinsia, ulinzi yani masuala ya mazingira, kuhakikisha mazingira yanakuwa salama na kuanzisha uanzishwaji wa masuala ya vikundi vya ulinzi shirikishi. Sasa kupitia vijana unajua wana ni eneo kubwa sana katika taifa letu. Hususani kwenye kata yetu vijana ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo tunawatumia wao kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kutusaidia katika masuala ya ulinzi katika kata yetu ya Geita Sambu. Leo tumekutanisha timu mbili ambazo ni timu mwenyeji ya Nyamoko, inapatikana kitongoji cha Nyamoko, na kuna timu ya Geita Sambu ya Kerenero ambayo inapatikana kitongoji cha Kerenero. Kitongoji cha Nyamirama timu yake imeungana na kitongoji cha Nyamoko, maana ni vitongoji jirani. Na mshindi wa kwanza atakayemshinda mwenzake, tumeandaa zawadi za mpira mmoja pamoja na pesa taslimu. Kwa atakayekuwa amefungwa yeye atapata zawadi ya mpira tu kama hamasa, wakati mwingine anaweza kupambana kupata ushindi. Mpira na pesa shilingi 50,000. Kikubwa ni kutoa elimu ili watu wengi wa eneo hili waweze kushirikiana katika masuala ya ulinzi. Kikubwa nataka hii kata yetu iendelee kuwa salama. Baada ya kutoa elimu katika eneo kubwa la kata hii, matukio ya uhalifu sio makubwa sana, ripoti ni chache sana za kihalifu, wizi mdogo mdogo. Japo kabla tujaanza kusambaza elimu hii kulikuwa kuna masuala ya wizi wa mifugo yalikuwa yako kwa uwanda mkubwa sana. Ila sasa hivi baada ya elimu hii kuwapitia watu wengi wamekuwa na uelewa kuhusiana na masuala ya ulinzi, kwa wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana kutoa taarifa za uhalifu. Kila aina ya uhalifu unaotokea wanakuwa wanatoa taarifa na tunawapa ushirikiano.
Lengo kubwa sisi tumepokea hii habari ya ligi iliyoendeshwa na polisi jamii kwa sababu imeleta manufaa makubwa kwenye kata yetu ya Geita Sambu, hususan swala la ulinzi na usalama. Kwa sisi binafsi kama viongozi wa kata hii tunapongeza polisi jamii kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano kwa ajili ya kuendeleza ligi, na tunataka ligi iwe endelevu. Na sisi binafsi tutashirikiana na polisi jamii kwa ajili ya kuifanya endelevu na hususan kupromote shughuli za maendeleo na shughuli za ulinzi na usalama. Hii ni ligi tuna mpango wa kuendeleza michezo sababu hii ni ligi ya pili inafanyika. Tayari kuna ligi ishafanyika ambayo imeendeshwa na Serengeti Cultural Center na hii ni ligi ya pili. Kwa hiyo ni ligi hizi zinakuwepo mara kwa mara, na sisi binafsi tumejipanga kwa ajili ya kufanya michezo endelevu katika ikata.
Sisi michezo ni ajira, ni michezo ni ufundi na michezo ni inatengeneza mwili unakuwa na afya. Yaani michezo kwa ufupi ni afya, na tunampongeza sana polisi jamii kwa ushirikiano alioufanya wa kuweza kuonesha kwamba jeshi la polisi si adui kwa wananchi.
Niseme changamoto zilizotokea ni kwamba tumekuwa hatuna muunganiko mzuri wa kufanya mazoezi pia. Kikosi chetu watu wana kiufupi hatuna vifaa vya kufanya mazoezi na tunakuwa tunafanya mazoezi kwa muda mfupi sana. Lakini kwa habari ya ulinzi na usalama, vijana tunazidi kuhamasishana, kama michezo inatukusanyika, tunazidi kuungana na jamii na pia kutii sheria ambazo zipo kwa ajili ya kuepuka vitu vya uharibifu. Tumefungwa bao 2-0, tunakubali kwa sababu tumefanya vizuri, lakini wenzetu wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakubali matokeo yaliyotokea. Mimi niseme na wadau wajitokeze wengi kwa sababu inawezekana tumepoteza leo, lakini mechi zinazokuja tukashinda pia.
Mi binafsi najivunia na nina enjoy na ninaendelea kuenjoy kwa sababu imekuwa ni furaha kwetu. Tumejipanga na tumetekeleza yale ambayo tumepewa na makocha wetu, na tunamshukuru Mungu ameweza kutupatia ushindi kwa siku ya leo. Tumefunga goli 2-0. Na tunaendelea kumwomba Mungu kadri tutakavyokuwa tunakutana hapo uwanjani, Mungu aweze kutujalia tuweze kuwa tunaondoka na ushindi. Cha kutusaidia ni hamasa. Hamasa wazazi na raia wanaotuzunguka pia waweze kututia moyo, kutupatia nafasi tuweze kuwa tunafika viwanjani.
Changamoto yetu ambayo inatukabili kwenye timu ni namba moja ni ukosefu wa makocha ambao wanaweza kutuelekeza namna ya kutumia mpira, jinsi ya kujifunza kupiga pasi.
Ndio hivyo vitu viliweza kutukosti uwanjani. Na kingine katika ulinzi na usalama katika kijiji chetu, naishi tumeendelea vizuri kwa sababu naona kama wizi umepungua, sio kivile ambayo ilikuwa huko mwanzo. Kwa hiyo namuomba na Mwenyezi Mungu amezidi kutupigania katika hili la leo, tumeweza kushinda, pia tumeweza kuimarisha ulinzi na usalama katika kijiji chetu cha Kirenero.
Kwa upande wangu naona ni swala zuri, kwa sababu kutokana na hii michezo kuna wananchi wengi wamejumuika kwenye hii michezo. Kwa hiyo kulingana na hiyo, wakipewa elimu juu ya swala la ulinzi na usalama, na imani watazingatia.